Welcome back to News Time Studios na bado tunazidi kufuatilia habari za mbunge wa Juja George Koimburi. Watu wengi sana they're still doubting his abduction na tumeona kuwa polisi wakijitolea wakisema kuwa is a fake or staged abduction. But before we go into that, nataka kukurudisha nyuma kitambo kidogo. Mnakumbuka during the finance bill ya 2024-2025, when the MPs were voting yes and no. Huyu mbunge wa Juja alienda kwenye kanisa moja pale na akatoa madai kuwa wabunge wamelipwa 2 million each ili waweze kuvote yes for the finance bill. Matamshi hayo yaliwakasirisha wabunge wengi sana kule bungeni, na ilipofika wakati wa wabunge kuweza kurejea, alilazimishwa kuomba msamaha mbele ya wabunge.
I was in church and I make a mistake by saying that the members of parliament that voted yes, they were bribed with the 2 million. Honorable Speaker, I'm here to say sorry to the members because I don't have any evidence that they receive money. Honorable Speaker, those was just a hearsay that I had when we was voting during the second reading of finance bill. I urge the members to forgive me, and then we move forward for the betterment of this country. Thank you, Honorable Speaker.
So that was last year during the finance bill ambapo George Koimburi was forced to apologize on the floor of parliament. Now tuangalie mwaka huu amekuja na story nyingine as they are saying kuwa is a staged abduction. But before I tell you what's going to happen, kama kweli itakuwa kuwa stage manage the abduction, the question is what is going to happen to this MP? Kuna kitu ambacho kinaenda kufanyika, but before I go to that, I want you to listen to Beatrice Elachi's point of view, how she's viewing this abduction story and all that.
You know, the most unfortunate thing, before I even say that, is that indeed, if that can be, then it will be the most saddest thing in our country. But you know, the problem of all of us politicians, and I'm sorry to say, is the drama sometimes we do things. Not because of being abducted, no. In how we do our things in our politics can put you into a very awkward situation that even now when things are happening wrongly, it brings a mistrust because you are used to do things the wrong way. And now when things are worse, people are wondering whether it is still the drama. Because for me, okay, I don't know whether it's true or not true. I am told during campaigns, Mheshimiwa used to, he will go in a crowd. When he realizes the crowd can become rowdy, his guys will just walk in and put pingos on him, and he's removed and taken. Whether it's true or not true, it's the most absurd thing you can do when you're campaigning or not campaigning, or, I mean, so you imagine you have to look at your steps.
Now, talking on that part whereby when these MPs notice the crowd is going to be tough on him. Nasikia kuna madai kuwa he used to arrange people like a police officers ambao wanakuja wanamtoa kwenye scene. I've also seen another story online, somebody was saying kama ameenda mahali kugawa pesa, then akiona maybe pesa zinakaribia kuisha, he has some people wako organized wanakuja pale kwa scene kumvuruga nini nini, then hiyo rubbish ikitokea, then wanaondoka na yeye. So I don't know if that's how this MP operates, because hata tumeona hiyo story ya Moses Kuria akisema how they used to plan mambo ya election during the campaigning period, wana script something ambapo through that anapata ile sympathy ya wananchi, and that's how has always won. But now wewe na mimi tumeangalia story, we have seen different people giving different version of stories. Wewe kwa mtazamo wako as an ex, kama wewe ni security expert, wewe ukiangalia story yote venye ilianza ku unfold mpaka penye msa alipatikana pale kwa shamba ya Jimmy Wanjigi, is alleged, alafu pia akapelekwa hospitalini, then the police came and said the car that ambayo ilitumika kumtransport ilikuwa ya one of his friends. At the same time pia tumepata another report kuwa this guy pia aliweza kubook room ambaye aliweza kulala na alitoka hapo akiwa mzima akitembea mwenyewe. So is it stage managed? Kama you as a security expert ambaye unatazama hii video, unaweza, according, if you join the dots according to the stories, different versions ambayo tumesikiza, if you join the dots, is this thing true ama ali stage he abduction? But Elachi is also an ex security expert, vile nimemsikiza, he has a point whereby he say akikuangalia hivi anaweza jua kama kweli kuna kitu umefanya ama umeplan kufanya ama haujafanya. So wewe kama wewe, what's your take on this? But here is Elachi's response on that.
I am also a security person. So, by the way, that is my field of work. We work in very interesting ways. And in the security sector, words are very different. Words are very different. And do you know, if a security person comes to you and looks at you like this and tells you something, his instincts are right. Usiruke. It's only that we refuse. But he will just leave you. But his instincts are always right. That I know you. Mm-mm. But I'll just keep quiet and I'll look at you and move.
Now, having listened to Elachi's statement, anasema askari akikwambia kuwa kuna kitu umefanya ama nakushuku, huwa kuna percentage kubwa kuwa kuna ukweli. Now the DCI saying this story stage managed. Does it mean, kulingana na statement ya Elachi also a security expert, kuwa kuna ukweli mkubwa sana kuwa this story was stage managed? Or what's your take on this? Juu polisi mara mingi wanasema wakikushuku tu, mara mingi wako karibu na ukweli. Now the DCI is working very hard to prove kuwa this abduction story was stage managed, and they are going to release more details as things go by. Now, what's likely to happen? Kama kweli ilikuwa stage managed, nini ambacho kinaenda kumfanyikia huyu mbunge? Now that's the big question. Na kweli kama government itashinda, huyu mbunge atatoka kule hospitalini aweze kuprove kuwa haikuwa stage managed, what's going to happen? Number one, kile ambacho kita happen, huyu mbunge akitoka pale hospitalini, the government is going to arrest him, or he's going to be summoned, or he's going to be taken to the DCI to write his statement on the same. And the government is working hard to prove kuwa ilikuwa stage managed. Na vile nimeangalia wabunge wengi wakizungumza kule bungeni, most of them are very angry with this story. Wengi wamekasirishwa na huyu mbunge wa Koimburi because some believe kuwa it was a stage managed abduction, na hiyo itaonekana kuwa remember he's a active member of parliament, na kama mbunge anaweza claim kuwa amekuwa abducted na kweli na si kweli, itakuwa ina paint the bad picture ya parliament, na hiyo ndio kitu ambacho wabunge kinawakasirisha. Kama kweli wanasema kama itapatikana ni uongo, huyu jamaa ali stage manage hii abduction, ataweza kuchukuliwa hatua kali. Na hatua kali ni gani? He risk going to jail kama ni mwaka kidogo, ni mwaka kama atafungwa, kama kufungwa kama ni less maybe 1 year to 7 years. Yeah, kulingana na history ya false abduction, penalty yake iko likely 1 to 7 years jail term or a heavy fine, either apigwe fine na afungwe ama apigwe fine, because members of parliament are not taking this thing lightly. Na kama kweli DCI wataprove huyu jamaa alijiabduct, bas mambo yake itakuwa imeisha, he's going to jail, apende asipende. Now on the other side, kama kweli ataweza kuprove to the government, to the people, kweli mimi niliabductiwa na hawa watu, lakini government inakataa, itakuwa inaonyesha, itakuwa ishatoa ile picha ya kipindi kile cha Gen Z whereby people are being abducted but government inasema kuwa hakuna mtu ameabductiwa. The same thing now the government is saying hakuna mtu alimabduct. Kama huyu jamaa ama mbunge ataweza kuitoa na kuprove kweli aliabductiwa na government ama aliabductiwa na serikali imekuwa ikikataa, then it will answer the Gen Z's question. Tulikuwa tunawaambia government is abducting Gen Zs na mnakataa. So hapa kuna vita viwili, government to prove huyu jamaa ali stage manage, na yeye pia kuja prove kwa haikuwa stage manage, because bado hajaongea mpaka sasa hivi, bado yuko hospitalini, hatujaweza kusikia upande wake wa story. So we are keeping an eye on this. Tutakuwa tunafuatilia akizungumza hivi, Make sure you subscribe. We are going to bring you the full details here. Make sure you subscribe so that you don't miss any of our updates at all. So tutafuatilia kwa umakini. He has to prove alikuwa abducted. The government is working hard day in day out to prove kuwa hakuwa abducted, ilikuwa stage managed. So I don't know what's your view on this. Let me know what you think about this whole story in the comment section below. I'll be passing by your comments kuangalia mnasema aje, and we shall continue to share more on this.